Ruby kamwashia moto mkali kweli kweli Maimartha kwa njia ya simu, ambako Ruby amechukizwa na hii habari ambayo Maimartha karuka nayo ya kuposti hii picha ya Ruby ambayo inamuonesha Ruby alikuwa amepigwa sijui usoni hapo, amevimba kweli kweli. Sasa hapa Maimartha ameiposti hii alafu na kuuliza kuwa imekuwaje? Na kuuliza kuwa imekuwaje. Sasa Ruby baada ya kuona hiyo posti ambayo Maimartha kaposti na kuuliza kuwa Ruby imekuwaje tena usoni amekuwa hivyo, Ruby bwana sikabidi amrukie Maimartha hewani na kumtusi kweli kweli kwa matusi mazito na kumwambia achane na maisha yake. Sasa Maimartha bwana ameposti hii habari, hebu nadhani tumsikilize hapo, alafu na kuandika tu kwamba Ruby ang'aka eti baada ya kuposti hii picha kumuuliza imekuwaje.
Ruby, mambo umetupostia mwenyewe jamani, tutaacha kukuuliza.
Wewe Mai, mimi tangu lini nikakwambia mambo yangu? Hata kama utaniuliza, tangu lini nikakwambia mambo yangu?
Sasa si umetupostia wote, tumeona tayari umetuambia.
Nimekupostia, nimekupostia wewe? Hebu koma na mambo yangu, mbwa wewe.
Ha jamani, mambo yako ni mambo yangu Ruby. Sasa Ruby, naachanaje na wewe kwa staili hiyo Ruby yangu? Mama amekata simu, anaanza kunitumia message. Message ya kwanza anasema, wewe achana na mimi, nilishakuambiaga. Mama tena he, tena unikome. Mbona unanikomesha jamani haraka? Asubuhi hii saa 1:54, hii namba nishakuambiaga usipige. Hebu subiri kwanza. Upo sawa?
Yes, samahani, ongea na nani?
Sura umefanyaje ile mama?
Samahani, ongea na nani?
Jamani Mai Ruby, unatupa wasiwasi mpenzi, unajua tunakupenda sana.
Ndio maana nauliza, samahani, naongea na nani? Namba imekuja mpya.
Mimi ni Mai wa Mai TV. Umetutia wasiwasi, tunapenda nyimbo zako.
Mai, mimi sina kawaida ya kuambia mambo yangu bwana, achana na mimi.
Sasa naachanaje na wewe Ruby? Ruby, mbona kama unavurugika? Ama sasa mtu umetupostia Ruby. Alo Ruby, Ruby umetupostia mwenyewe jamani, tutaacha kukuuliza. Alo. Amekata. Ngoja nimtafute Kusa nimuulize kwamba ana habari za mzazi mwenzie sura imeharibika. Je, anamshauri aende hospitali gani? Kwani wamekufanya nini Ruby?
Patikani kwa sasa. Tafadhali jaribu tena baadaye. Thank you for choosing Vodacom. The number you're calling is currently not reachable. Please try again later.
Sasa kama ambavyo tumetoka kuwasikiliza maoni ya watu hapa ni mengi, kila mmoja akizungumza lake. Huyu akaja akasema, anasemaje huyo? Anasema amekataa, amekataa. Huyo ni MC Garabi anasema amekataa. Damai, hadi ukitukanwa huedit unaposti, huna cha kupoteza. Dada wa Irani, hakika matusi ni yako. Kwamba hakika matusi yako ni matusi yangu. Ila Maimartha huyu akaja akasema kwamba Maimartha ni mbea wa kiwango cha rami, nachoka mimi. Kwa sababu kwamba yani huwa hajali kabisa. Umtukane usimtukane, ili mradi jambo lake limekamilika. Huyu akaja akasema ameshazoea hivyo, kawa mtu asiyejali tena. Watoto wake nyumbani wanasema mama yupo kazini. Huyu akaja akasema imekuwaje tena jamani Irani? Huyu akaja akasema I love you dada Mai. Huyu akaja akasema ila Maimartha Damai, dada wewe ni dada wa Irani. Huyu akaja akasema mji una mambo sana huo. Huyu asa kwamba sema Maimartha hanaga pressure kabisa. Damai sauti ya kumtoa nyoka pangoni, ila Maimartha. Huyu akaja akasema ila Maimartha nimekunyosha mikono juu. Huyu akacheka kweli kweli. Huyu anasema Maimartha siku hizi ndo anaamsha. Huyu akaja akasema kwamba thank you for choosing Vodacom. Huyu akaja akasema ukome Maimartha, ila dada Mai wewe bwana nimecheka sana.
Akasema kwamba leo umeingia cha kike Maimartha, kwa sababu kwamba wifi ulitumwa utafute watu asubuhi yote hii jamani. Huyu akaja akasema imekuwaje tena jamani, mnampa namba za kwamba inakuwaje mnampa namba Damai. Huyu akaja akasema afya njema ni utajiri wa kwanza, mshukuru Mungu kila siku. Huyu akaja akasema kuwa hii kwamba hili tusi la mbwa wewe nani alilileta? Mbona mbwa ni mstaarabu sana. Huyu akaja akasema alafu mimi najuaga mbwa ni wanaume wote. Anasema tena Maimartha unashangaza sana. Huyu hapa anasema tupo na wewe Maimartha mpaka wakupige siku moja. Huyu akaja akasema daima ila Damai wewe, anasema eti mambo yako ni mambo yangu. Huyu akaja akasema du, kwa nini lakini Maimartha? Kwa sababu kwamba mnafiki wa kiwango cha kimataifa Maimartha. Nilichogundua Maimartha, huna roho nyepesi, huwezi kukasirika hata iweje. Huyu akaja akasema kabisa. Huyu akaja akasema ndo ukome we mama kaa. Huyu akaja akasema sikaposti mwenyewe lakini sasa hataki kuulizwa kwa nini. Huyu akaja akasema ila Maimartha anasema kwamba ila Damai hapana ise jamani. Utakuja upigwe sana siku moja. Huyu akaja akasema nachoka mimi jamani, nachoka, nachoka mimi jamani. So hizo ni baadhi ya comment za watu hapa kwa Maimartha baada ya Maimartha bwana kuwa ameibuka na hii habari, Ruby akimshushia matusi kweli kweli. Maoni ya watu yamekuwa ni mengi sana hapa kwa Maimartha baada ya Maimartha kuwa ameposti hapa